Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo msanii Zuchu amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuandika ujumbe mrefu kumwelekea msanii Diamond Platnumz kuhusiana na hizi tetesi au tunaweza kusema hizi taarifa za kwamba Diamond ameoa mke wa pili. Ni kama vile pia Zuchu zimeweza kumshtua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unaambiwa Diamond ameoa kimya kimya na hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anafahamu. Kuna moja ya Shilawadu ambaye aliweza kumtafuta Juma Lokole na kumpatia huu umbea, na mpaka sasa hivi basi mtangazaji Halia hana cha kusema, lakini pia msanii Diamond Platnumz hana cha kusema, lakini story zimeendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni kutokana na Juma Lokole namna ambavyo aliweza kuzitangaza hizi taarifa wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa kweli Aaliyah akawa ameolewa mke wa pili, na story ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile inasemekana sio kwamba Diamond ndiye ambaye ameenda kumuoa Aaliyah, bali Diamond amemtuma kaka yake Ricardo Momo basi aende akamuolee mtangazaji Aaliyah, kwa sababu huenda Diamond angeenda basi tungeweza hata kupata picha, labda huenda picha ambazo zitawanasa, picha chache tu ambazo labda zingeweza kututhibitishia wazi picha za wale mashilawadu ambao mara nyingi sana wanafuatilia maisha ya msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond alitumia akili kubwa sana na kuweza kumtuma Ricardo Momo kaka yake kipenzi, ili mradi tu aweze kukamilisha hilo swala la mtangazaji Aaliyah basi kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Sasa msanii Zuchu baada tu ya kupata hizi story au kupata hizi taarifa ni kama vile hajapendezwa nazo, lakini pia hata kama ungekuwa ni wewe basi mtoto wa kike umeolewa mke wa kwanza, sidhani kama kuna mwanamke ambaye anatamani sana awe na mke mwenzake, lakini huwa inatokea. Lakini tunaweza kusema pia dini ambayo ni ya Kiislamu basi inaruhusu hilo swala, hivyo basi Zuchu anatakiwa kukubali, lakini Zuchu kwa upande wake hajakubali, na siku leo ameweza kuthibitisha swala hilo wazi kupitia peji yake ya Instagram na kuweza kuandika ujumbe mrefu sana kumwelekea msanii Diamond Platnumz. Sasa nitakwenda kukuonesha huo ujumbe ambao Zuchu aliweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram na kuonesha wazi kwamba hajapendezwa na hilo jambo kwamba Diamond Platnumz ameenda kuoa, lakini unaambiwa hata taarifa kumpatia Zuchu hajampatia. Ni kama vile mtangazaji Ali amempa nini jamani Diamond, kwa sababu ukiangalia kipindi ambacho Diamond yupo na Zuchu, watu walizungumza za chini chini, tukadharau tukapuuzia. Juma Lokole aliwahi kuongea katika kipindi cha Mashamsham na kudai kwamba Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah bado ni watu ambao huwa wanaendelea kuwa na mahusiano kwa siri sana na hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini tukazipuuzia. Baadaye tukafocus tukaona kwamba Diamond na Zuchu wanapendana, basi wakafunga ndoa na maisha mengine yakaendelea. Lakini kwa sasa hivi sio tetesi wala sio habari, tunaweza kusema habari ambazo hazina ukweli, lakini ni habari ambazo zina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia familia ya Diamond inazungumza yote. Ukiangalia Ricardo Momo ameshazungumza wazi kwamba kuna ukweli ndani yake, lakini pia ukiangalia Mama Dangote na yeye pia alikuwa ni mmoja ya mama ambaye aliweza kuthibitisha hilo swala wazi kwamba hata yeye anasikia kwamba Diamond kaoa mke wa pili, lakini bado hajatambulishwa rasmi. Sasa Zuchu ameona kama vile ni madharau, lakini pia hata wewe unaweza kuona kwa sababu ukiangalia Diamond hajamwambia Zuchu kwamba anakwenda kuoa, licha ya kwamba amemtuma kaka yake akamuolee, lakini Zuchu angetakiwa awe na taarifa, lakini ni kama vile Zuchu hakuwa na taarifa, kwa sababu huu ujumbe ambao nakwenda kukusomea muda huu basi utakuthibitishia mengi kwamba Zuchu na Diamond basi kwa sasa hivi ni bye bye. Hili penzi sidhani kama litaendelea kama hizi stories za Aaliyah kuolewa na Diamond basi zina ukweli ndani yake. Zuchu ameweza kuposti ujumbe na ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili mradi uweze kuelewa vizuri msikilizaji wangu. Na kama bado hujabonyeza neno subscribe, chukua sekunde moja kubonyeza neno subscribe ili mradi tuendelee kupata habari zetu nzuri ambazo zina trend na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ujumbe ulikuwa unasema, nimekuvumilia kwa mengi sana na sijawahi kukukatia tamaa, lakini kwa hili nimeshindwa kuvumilia. Mmenidharau, mmenifanyia mengi wewe na familia yako. Siwezi tena kuendelea na wewe. Kwa sasa naomba talaka yangu, nimechoka dharau zako na familia yako. Unaoa bila kuniambia kweli? Akaweka emoji za kulia. Sasa unaweza kuona huu ujumbe wa Zuchu tunaweza tukautafsiri vipi? Ni kama vile Zuchu hajawahi kuipata heshima katika familia ya msanii Diamond Platnumz, kwa sababu stori za nyuma ni kwamba Inasemekana familia ya Diamond haijawahi kabisa kumkubali Zuchu, haijawahi kumpenda. Yaani ni watu ambao basi hawakutamani kabisa Diamond aweze kumuoa Zuchu. Na mtangazaji Elia unaambiwa ni mwanadada ambaye anakubalika sana kwenye familia ya msanii Diamond Platnumz. Unaambiwa hata kile kipindi ambacho Alia alikuwa na Diamond na familia ilikuwa inafahamu. Unaambiwa Alia mara nyingi sana Mama Dangote alikuwa anamwalika nyumbani, wanafanya mambo mengi, wanapika pamoja, wanaenjoy, wanafurahi kama mtu na mkwe wake. Lakini tangu Zuchu aingie katika maisha ya Diamond hatujawahi kuona kabisa Mama Dangote labda anasherehekea jambo na Zuchu, na ukiona wanafanya hivyo basi huenda wamekutana katika tafrija ya pamoja ambayo wamealikwa kama familia. Swala kama hilo ndo mara nyingi tunaliona, labda kama wamealikwa kwenye sherehe au kwenye shughuli yoyote kubwa, basi wanaonesha kwamba wana umoja. Lakini unaambiwa ndani ya nyumba ya Diamond ambapo wanaishi Mama Dangote na familia nzima kina Esma, Taia yule mtoto wa Esma, unaambiwa hawajawahi kabisa kumpenda msanii Zuchu. Na huu ujumbe wa Zuchu unathibitisha wazi kwamba alivyosema ni imevumilia mambo mengi sana, lakini pia mmenidharau wewe na familia yako, nikakaa kimya, lakini kwa sasa hivi basi nimeshindwa. Hili swala ni kubwa sana na ni jambo ambalo siwezi tena kulibeba, basi nimeamua kumove on. Zuchu amedai talaka, na tunaweza kusema hii itakuwa ni talaka yake ya mwisho, kwa sababu Diamond tayari amelikwisha toa talaka mbili kwa Zuchu. Alishatoa talaka ya kwanza, alishatoa talaka ya pili, na kama ambavyo tunafahamu talaka ni tatu tu, na talaka zikitoka zote tatu basi msanii Zuchu anatakiwa, kwa mfano baadaye wakataka kurudiana, Zuchu inatakiwa aolewe na mwanaume mwingine. Akishaachika Diamond ndipo amuoe, kwa namna ambavyo taratibu ya dini ya Kiislamu inasema kwamba ukimtaliki mwanamke basi anatakiwa aolewe na mwanaume mwingine, alafu huyo mwanaume ampe talaka, wewe ndipo uje umuoe kwa awamu nyingine. Sasa Zuchu amefika mbali sana, anadai talaka yake, hataki tena kuendelea na Diamond kwa sababu tu Diamond amemfanyia jambo la kinyama, kwa sababu yeye kama mke angetakiwa apewe taarifa kwamba bana, mimi nataka kuoa, mimi nataka kumuoa fulani, basi yeye Zuchu asingekuwa na pingamizi, kwa sababu ukiangalia ndoa ni jambo la heri, lakini pia huenda Diamond kuna kitu ambacho alikuwa anakikosa kwa Zuchu, labda anaona kwa huyu mwanamke mwingine basi ataweza akakipata. Sasa angeweza kumpatia taarifa Zuchu ili mradi tu Zuchu aweze kuelewa kwamba mimi nina nafasi gani kwa mume wangu, lakini ameshaona kabisa kwa mume wangu sina nafasi yoyote, na ndio maana akaamua kufanya siri. Yeye pamoja na familia yake wamemuona Zuchu ni mjinga, wameendelea basi kufanya mambo yao kama kawaida yao, kuendelea kumnyanyasa Zuchu. Na Zuchu bwana ameamua kudai talaka yake. Ni vipi Diamond ataweza kweli kumpa talaka Zuchu? Na huku ukiangalia Zuchu bwana ni kichwa cha record label WCB Wasafi. Zuchu anaingiza mapato ya kutosha katika hiyo record label. Diamond yupo na Zuchu kimaslahi zaidi tunaweza kusema, lakini pia huenda kuna mapenzi ndani ya hawa watu wawili. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.